Warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Sabikha TV, tukiwa katika eneo hili la Zafa kabisa kuonyesha kitu kizuri ambacho kinaendelea ni Zafa na ni mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambako tunapata nafasi pia kuweza kuzungumza na baadhi ya waumini wa dini ya Kiislamu ambao wao wamejitokeza hapa kufahamu kwa kina zaidi kile ambacho kinaendelea. Tunaye ustazi atuelezee pengine Zafa hii inaelekea wapi na imetokea wapi na lengo kabisa la Zafa hii nini. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala barakatuh.
Na shehe, unaitwa nani na umetokea wapi?
Mimi naitwa Ismail Hassani Ibn Kilasi, nimetokea Holili na nimekuja hapa Moshi, mtaa wa Njoro kwa ajili ya kuadhimisha mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwani hili ni jambo jema na ndio maana tunamtukuza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Pengine wito wako ni upi kwa waumini wa dini ya Kiislamu ambao wao hawajapata nafasi kufika katika Zafa hii?
Wito wangu kwa waumini, tujumuike wote kwa pamoja, tuungane wote kwa pamoja, tuwe wote kwa pamoja kwa ajili ya kuadhimisha mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na huu ndio mshikamano wa Waislamu wote kwa ujumla.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Na mtazamaji wa Sabikha TV, tukiwa katika eneo hili ambako tunaweza kuona kabisa harakati zinavyoendelea, ni kuonyesha mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanavyoendelea, lakini pia kufahamu kile ambacho kiendelea ni kwamba ni Zafa ikiendelea, na tunafahamu mengi sana kuhusiana na hiki. Waumini wa dini ya Kiislamu wamejitokeza kwa wingi, wamejitokeza kutoka sehemu mbalimbali kufika hapa kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jambo ambalo ni zuri zaidi kuonyesha namna ambako wanavyocheza, lakini pia kufahamu tu harakati ambazo zinaendelea. Na pia napata nafasi kuzungumza na mmoja kati ya shekhe hapa ambaye yeye amefika hapa kufahamu kwa kina zaidi. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wabarakatuh.
Na shehe, tunaona kuna Zafa imetokea mtaa wa Njoro na kuna katika madrasa ya Nurul Huda. Nini ambacho kinaendelea katika siku hii ya leo?
Hapa masafa hii imetoka mtaa wa Njoro Viwanda, na hapa tulipo tuko mtaa wa Dobi. Tunaelekea hivi, tukifika hapo Maisati Masatati Dadini ndio tunateremka tunaenda zetu Njoro Viwanda. Kwa hiyo Masjidi Nuru kule.
Okay. Hii ni furaha iliyoje kuona Waislamu wajitokeza kwa wingi katika Zafa, lakini pia baadaye kutakuwa na shughuli kubwa ambayo itahudhuriwa na mashehe mbalimbali.
Naam, jioni baada ya salati lisha saa 2:30 ndio tunaadhimisha mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wana Njoro wote wanakaribishwa maeneo hayo.
Wito wako ni upi kwa waumini wa dini ya Kiislamu wa kata hii ya Njoro na kata mbalimbali ambao wao wanategemea kufika hapo baadaye katika mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Na wahusia kwamba wahudhurie kwa ajili ya kuadhimisha mazazi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu sisi tunafuata mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Nakushukuru sana.
Asante, asante sana.
Na mtazamaji wa Sabikha TV, tukiwa bado katika Zafa ambayo kitazama kiendelee kwa kina zaidi, hivyo ni waumini wa dini ya Kiislamu ambao wamejitokeza katika sehemu mbalimbali mtaa wa Njoro kuelekea mitaa mbalimbali, yote ni kuonyesha namna ambako Waislamu wao wamejitokeza kwa wingi. Hali kadhalika jambo pekee zuri kuona namna ambavyo wanavyocheza. Hii ni inafurahisha kuona wanavyocheza kwa namna moja ama kimadaha kabisa. Hii ni kufundishwa, aidha wamekuwa wao mara nyingi ilikuwa ni sifa zao kuweza kucheza kwa namna moja ama nyingine. Jambo zuri kabisa ambao unaona vijana hao wakicheza kwa namna moja ama nyingine kuonyesha ishara kubwa ya mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fahamu kuwa haya ni maonyesho na ni Zafa pekee ambaye imetulia, lakini pia tunatamani kupata nafasi kuongea na mmoja kati ya vijana ambao wamejitokeza hapa kuelekea Zafa hii. Tuelezee nini maana ya Zafa, lakini pia kuna nini ambacho kinafanyika hapo baadaye. Namna ambavyo wanacheza ni kitu cha kipekee sana, lakini tunatafuta nafasi kuweza kuzungumza na mmoja kati ya vijana hawa ambao wameweza kujitokeza hapa kuonesha nini ambacho kinaendelea, lakini pia kufahamu ili kitu ambacho kinaendelea. Na tupata nafasi kuzungumza na mmoja kati ya wanafunzi ambao wao wakicheza kwa madaha, wakicheza na kuyumba, yote ni kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuelezee pengine kuna nini ambacho kinatokea. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa kweli ni furaha. Idha ishtadda almahabba saqata aladab. Kwa kweli mapenzi yamezidi, mapenzi ya Mtume. Maana Bwana Mtume mwenyewe asema almar'u ma man ahabba, mtu atafufuliwa pamoja na yule ampendaye. Kwa hiyo sisi tunampenda sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio namna hivi mnavyoona tunacheza kiasi ambacho tunampenda Mtume. Kwa hiyo tunaonyesha jinsi tunavyompenda Mtume, ndio maana unaona tunacheza hivi.
Okay.
Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Okay.
Na mtazamaji wa Sabikha TV, hao ni wanafunzi ambao wameonyesha ishara yote ya kuweza kucheza, kuonyesha kufuraha, lakini pia tunakuwa na nafasi ya kuzungumza na baadhi ya wadau waumini mbalimbali kuonyesha ishara hii wanavyocheza ni ya kipekee sana, lakini tunapata nafasi pia baadaye kuzungumza na wakina mama kuweza kutelezea furaha yao iko vipi. Endelea kuwa nasi mwanzo hadi mwisho. Mimi ni Abu Ramadhani wa Sabikha TV.